Karibu mtazamaji wa VOT Media, na leo tuende huko nchini Israel. Jeshi la Israel limetoa hali ya tahadhari ya vita baada ya takriban roketi 5000 kurushwa kutokea ukanda wa Gaza kuelekea nchini humo. Vilevile jeshi hilo limesema idadi kubwa ya magaidi wameingia kwenye mipaka yao na majibizano ya risasi yanaendelea. Shambulio hilo lililofanywa na wapiganaji wa Hamas limekuja ghafla baada ya mivutano mikali ya hivi karibuni kati ya pande hizo mbili. Moshi mweusi umeonekana ukifuka kutokea miji mbalimbali nchini Israel, naye waziri wa ulinzi wa Israel amesema Hamas wameanzisha vita na majeshi yao yanapambana na adui katika kila eneo. Picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha magari yakiwaka moto na majengo yakiwa yameharibiwa, huku magari ya wagonjwa ya nchi Israeli yakiripoti kuwa mwanamke mmoja ameuawa na wengine takriban 15 wamejeruhiwa. Baadhi ya video zilizorekodiwa kupitia simu zimeonyesha wapiganaji wa Hamas wakijaribu kuingia Israel kwa kutumia maboti madogo. Jeshi la ulinzi la Israeli limeonya na kusema kuwa kwa shambulio hili kundi la kigaidi la Hamas litalipizwa kwa gharama kubwa. Huku kiongozi wa kundi la Hamas alisema hii ndiyo siku ya vita kubwa zaidi ya kumaliza kazi ya mwisho wa dunia. Huu ni mwanzo wa operation ya kimbunga cha Al-Aqsa na ni majibu ya vurugu zilizofanya wa Israel huko West Bank, Gaza na maeneo ya msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem, alinukuliwa akisema hivi. Taarifa zinaeleza kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu amenukuliwa akisema tuko vitani, na ameitisha mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri la usalama. Asante sana mtazamaji wa VOT Media, na huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapo nchini Israel. Na mimi ni Latifa Leonard wa Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Tumechangamka.
Jema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.